Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'dhiman li sha'nihi, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alhadi ila ridwanihi, sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa itratihi wa ashabihi wa ikhwanihi. Amma ba'd, ikhwata fillah, leo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala tutazungumzia kuhusiana na historia ya kifo cha Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhuma. Al-Husayn ni Abu Abdillah Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim. Huyu Al-Husayn ni mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ni katika wale ambao Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiwapenda sana. Ni ibnu binti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam Fatima radhiyallahu ta'ala anha. Hussein radhiyallahu ta'ala anhu alizaliwa mwaka wa 4 Hijiria na alikufa hali ya kuwa ni mwenye kuuawa siku ya Ashura katika mwezi wa Muharram mwaka wa 61 Hijiria katika ardhi ya Karbala, miongoni mwa ardhi za Iraqi, radhiyallahu ta'ala anhu ardah. Huyu Hussein radhiyallahu anhu ana fadhila nyingi. Al-a'imma min as-sahabati wat-tabi'in ridwanullahi alayhim wametupokelea riwaya mbalimbali ambazo zinatuambia na kutuelezea ubora na fadhila za Hussein. Na miongoni mwa fadhila zake Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, Husainun minni, Husaini ni katika mimi, wa ana min al-Husain, na mimi ni katika Husain. Ahabba Allahu man ahabba Husainan, Allah ampende yule mwenye kumpenda Husain. Husainun sibtum min al-asbat, Husaini ni mjukuu miongoni mwa wajukuu zangu. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea ubora wa Husain, na maneno haya ameyapokea al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, ambaye ni imam katika aima ahli sunna wal jamaa, kutoka kwa Ya'la ibn Amir radhiyallahu ta'ala anhu. Pia miongoni mwa fadhila za Hussein, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Al-Hasan wal-Husayn sayyida shababi ahli al-janna. Hasan na Hussein ni mabwana wa vijana wa peponi. Maneno haya ameyapokea pia al-Imam Ahmad biisnadihi an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, akiwa anaelezea alayhi salatu wassalam ubora Wa Al-Husayn radiyallahu ta'ala anhu. Alipokufa Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, Waislamu walimpa bai'a mtoto wake Al-Hasan ibn Ali, na akawa Al-Hasan ibn Ali ni imamu wa Waislamu, ni mtawala wao. Al-Hasan akawa ni mtawala baada ya baba yake Ali ibn Abi Talib, na akaendelea na utawala wake mpaka pale ambapo alipousalimisha huo utawala kwa Muawiya ibn Abi Sufyan. Na hivyo Al-Hasan ibn Ali alikaa katika utawala kwa muda wa miezi 6, kisha akausalimisha utawala kwa Muawiya ibn Abi Sufyan. Na hivyo alifanya hayo ya kusalimisha utawala, yani kwa maana akajiuzuru, akajiondoa katika utawala na akampa Muawiya ibn Abi Sufyan kwa lengo la kuzuia damu ya Waislamu ambayo ilikuwa inamwagika kwa sababu ya mapigano kati ya Waislamu wao kwa wao. Kisha baada ya hudna, ile sulhu iliyopita kati ya Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu ta'ala anhuma na Al-Hasan ibn Ali radiyallahu ta'ala anhuma, ilipopita ile sulhu, Al-Hasan akaona kuwa bora mtawala wa Waislamu kwa wakati huo awe ni Muawiya ibn Abi Sufyan. Baada ya sulhu, Al-Hasan akarudi Madina na akawa amefia hapo hapo Madina katika zama za Muawiya ibn Abi Sufyan. Kisha baada ya hapo Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu alimweka mwanaye Yazid ibn Muawiya, akamwandaa kwa lengo la kuwa mtawala. Muawiya ibn Abi Sufyan alimwandaa mwanaye ili awe mtawala baada yake, na hilo alilifanya kwa sababu ambazo zilipelekea hilo, kama wanavyotaja ahlu tarikh, maulama walioandika katika historia, kwamba Muawiya aliogopea kwamba huenda atakapokuwa hajamwacha mtu ambaye ana nguvu ya kuweza kuwaongoza Waislamu, basi damu za Waislamu zitaendelea kumwagika, kwa sababu kulikuwa na Ahlul Kufa, wao walikuwa wanataka au wakidhihirisha kwamba utawala uwe wa Ahlul Bait, na kulikuwa na Ahlul Madina walikuwa wanaona kwamba jambo lirudi katika shura, na kulikuwa kadhalika na Makhawarij walikuwa na rai yao, na kulikuwa na Ahlu Sham na wao walikuwa wanaona kwamba utawala uendelee kwa Bani Umayya. Kwa haya makundi ambayo yalikuwa yametokea katika zama za Muawiya ibn Abi Sufyan, na kwa mtazamo wake akaona kwamba asife isipokuwa hali ya kuwa amewaacha Waislamu wakiwa salama chini ya mtawala ambaye ataweza kuwatawala watu wote kwa nguvu, hali ya kuwa wote wamestaslam chini ya maelekezo yake, chini ya taa yake, kuliko kumwaga damu wao kwa wao. Akamweka Yazid kwa sababu watu wa Kufa na baadhi ya watu wa Yaman na wengineo walikuwa wako upande wa Yazid ibn Muawiya. Sasa almuhim, Muawiya akawa amemweka mwanaye kwa lengo la kutawala. Wakaonelea baadhi ya watu akiwemo Al-Husayn ibn Ali kwamba huyu Muawiya amefanya kosa radhiallahu anhu, Wakaona kwamba Yazid haifai kutawala, wakakataa kutoa bai'a kumpa Yazid ibn Muawiya. Na miongoni mwa watu waliogoma alikuwa ni Al-Husayn ibn Ali. Na sababu kubwa ambayo ilimzuia kutoa bai'a ni kauli yake kusema kwamba hakika Yazid ibn Muawiya hana sifa ya kuwa mtawala, na kwamba jambo la utawala lirudi kama lilivyokuwa mwanzo, lirudi katika shura ya Waislamu, kwamba ahlul hal wal aqd wakae shura ili wapate kumchagua yule ambaye wanamtaka au ni mtawala wao. Kisha baada ya hapo jambo liliendelea hivyo katika zama za Muawiya, na watu wakawa wameshampa bai'a Yazid kwamba akifa baba yake yeye ndiye atakayesimama kuwa ni khalifa almuslimin, kuwa ni mtawala wa Waislamu. Alipokufa Muawiya, basi hapo Waislamu walisimama na wakampa bai'a Yazid ibn Muawiya awe ni mtawala wao. Yazid baada ya kuwa mtawala akatuma ujumbe kwa Al-Walid ibn Utba ili achukue bai'a kwa watu wa Madina. Watu wote ambao wanapatikana Madina watoe bai'a, wampe yule amiri aliyoko Madina ambaye ni Al-Walid ibn Utba, ikiwa ni niaba ya bai'a ambao wanaitoa kwa Yazid ambaye ni khalifa al-muslimin kwa wakati huo. Hapo ahlul Madina wote walitoa bai'a isipokuwa Al-Husayn na Abdullah ibn Zubair. Hapo Husayn na Abdullah ibn Zubair wakagoma kutoa bai'a ya kuwa chini ya utiifu wa Yazid ibn Muawiya ambaye ashapewa bai'a na Waislamu. Ikawa wametoka Madina wameelekea Makka, wakakaa Makka huko. Wakati wakiwa Makka, ayuha al-ikhwa, hapo ndipo ambapo barua zilianza kutoka Iraki zinaelekea Makka. Barua mbalimbali zinatoka Iraki kuelekea Makka. Barua hizo zinatoka kwa wale wa viongozi wa makabila ya Iraq, wanamtaka Al-Hussein radhiyallahu anhu atoke Makka aelekee katika miji ya Iraq, mji wa Kufa, ili wamfanye kiongozi wao. Wakamwambia kwamba sisi mpaka sasa hatuna mtawala na wala hatujatoa bai'a kumpa Yazid ibn Muawiya. Kwa hiyo ukija wewe utakuwa ndiye mtawala wetu hapa Kufa. Yazid yuko Sham, Al-Hussein yuko Makkah. Barua zinamiminika kutoka Iraq zinamtaka aelekee Kufa kwa wale mashekhe wa makabila, viongozi wa makabila. Wanamtumia barua, wanamwambia kwamba njoo Kufa, njoo Kufa uwe mtawala wetu. Sisi mpaka sasa hatujampa bai'a Yazid ibn Muawiya. Kwa hiyo alipoona barua zinamiminika, na riwayati zinasema kwamba barua zilikuwa nyingi mpaka zikafika 500 au zaidi ya 500. Hapo ndipo ambapo Al-Hussein alitoa maamuzi ya kumtuma Muslim bin Aqil kwamba atoke aelekee Kufa, atazame hali ikoje huko Kufa. Je, haya ambayo yanamjia katika barua ni kweli au sio kweli? Hapo alitoka Muslim bin Aqil akaelekea Kufa. Alipofika Kufa akawa, yani alipofika Kufa akawa amefikia kwa Hani ibn Urwa. Naam, au kwanza alifika kwa Mukhtar, Al-Mukhtar ibn Abi Ubaid. Alipofika Kufa alifikia kwa Al-Mukhtar ibn Abi Ubaid, akafikia hapo, kisha baadaye akahamia kwa Hani ibn Urwa. Sasa watu wakawa wanakusanyika, watu wa Kufa wanampa bai'a Muslim ibn Aqil kwa niaba ya Al-Husayn, wakawa wanatoa bai'a mpaka wakafikia watu 12,000. Watu 12,000 katika watu wa Kufa ambao wanajiita Shi'atu Ahlul Bait, kwamba ni mashia wa Ahlul Bait, wanatoa bai'a kwa kumsapoti Al-Husayn na kwamba atoke Hijazi Makka aelekee katika miji ya Iraqi ili wapate kumnusuru. Hapo ndipo ambapo Muslim bin Aqil kwa kutazama zile bai'a ambazo zinatolewa na kwa kuwatazama wale ambao wanatoa bai'a ni viongozi na watu wengine ambao wako chini yao na yale maneno yao, hapo Muslim bin Aqil akamwandikia Al-Husayn ibn Ali barua, akamwambia amma ba'd, ama baada ya hayo, fa inna ar-raida la yukadhibu ahlah, hakika muandalizi yule aliyetangulia kwa lengo la kuandaa mambo hawezi kumdanganya mwenzake. Yule ambaye ametangulia kwa lengo la kufanya maandalizi hawezi kudanganya, hawi muongo. Inna jamia ahli al-Kufa ma'ak, hakika watu wote wa Kufa wako pamoja na wewe. Fa aqbil hina tanzur fi kitabi, njoo hapa Kufa pale utakapokuwa umekisoma hiki kitabu changu. Ukisoma barua yangu, anza mwendo elekea Kufa. Hapo Husaini barua ikamfikia, barua ya Muslim bin Aqil, kwa sababu watu 12,000 ni wengi, ni watu wengi. Humu kuna viongozi, kuna wafasi wao, kuna na watu wengineo ambao watawafuata hao watu 12,000. Kwa la shaka kwamba Muslim bin Aqil ashaona uhakika kwamba hawa watu wanamuhitajia Al-Husayn ibn Ali. Akamwandikia barua kwamba njoo Kufa, watu wa Kufa wote wako pamoja na wewe. Hapo Husaini akawa na uhakika. Husaini akatoka Kufa akaanza safari ya kuelekea Makka. Lakini kabla ya hapo, masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipata habari ya kwamba Al-Husaini anataka kuondoka kuelekea Kufa. Wale masahabu waliokuwepo zama hizo, akina Abdullah ibn Umar, akina Abdullah ibn Abbas, akina Abu Sa'id al-Khudri na wengineo, wakapata taarifa kwamba Al-Husain anataka aelekee Kufa. Wakamfuata Al-Husain radhiyallahu anhu, wakampa nasaha na wakamzuia kwamba usiende, kwa sababu ahlul Kufa ni khawana, ni watu wa khiana, ni waongo. Kumbuka wewe Al-Husain kwamba hawa watu wa Kufa walimfanyia khiana nyingi baba yako. Khanu alayya ibn Abi Talib wa hammu qatl al-Hasan, walitaka kumua Al-Hasan ndugu yako, walimuibia. Hawa ni watu ambao ni waovu, ni watu ambao wana khiana. Kwa hiyo kumbuka yale yaliyopita kuhusiana na hawa ahlul Kufa ambao wao wanadai kuwa ni Shi'atu ahlul Bait, kwamba wao ni vipenzi wa ahlul Bait. Kumbuka mambo ambao waliyafanya kabla. Hapo Husaini akawa hajakubali, akaona ni lazima atoke. Akaja Abdullah ibn Abbas kwa Husaini akasema, Akhbirni, nipe habari ewe Hussein, in kana da'auka baadama qatalu amirahum, ikiwa wao wamekuita baada ya kuwa wamemuua amiri wao, wanafau aduwahum, na wakawa wamemfukuza huyo adui yao, wadhabatu biladahum, na wakawa wamedhibiti, yani ile nchi yao sasa washaidhibiti, wameweka wanajeshi, wameweka walinzi ambao sasa hao wanafanya matayarisho ya kukulinda wewe na kukuhifadhi wewe. Kama hali ni hivyo, fasir, nenda. Kama yule amiri ambaye amewekwa ni Yazid ibn Muawiya ashaondolewa au ashauawa, nenda. Kama ile nchi washaizunguka wanaihifadhi wao wenyewe na ndio wanaendesha mambo, nenda. Lakini wa in kana amirahum hayyun, kama amiri wao yuko hai, wa huwa muqimun alayhi, wa huwa muqimun alayhim, hali ya kuwa yuko nao, anaishi nao katika Kufa, qahirun lahum, anawaendesha, wa ummaluhu tujba biladahum, na wale wafanyakazi wanaendesha nchi yao. Fa innahum inma da'awka lilqital walfitna, hakika hawa hawaja kuita isipokuwa kwa lengo la vita, wanakuita kwa sababu ya fitna. Hao wanakutakia fitna kwa sababu amiri wao yupo, kiongozi yupo, wale maskari wake wale wapo, wanajeshi wapo, walinzi wake wapo. Hawa wamekuita kwa lengo la fitna. Wala amun alayka ayastafizu alayka an-nas, na mimi siamini watu hawa inawezekana wakawa ni wenye kukugonganisha juu ya watu, wayuqallibu qulubahum alayk, na wakakubadilishia nyoyo zao zikawa dhidi yako, kwamba huenda hao watu ukafika kwa sababu kiongozi wao yupo, wanajeshi wapo, maaskari wapo, wafanyakazi wanafanya kazi, wama ila dhalika. Hawa watakuja kukubadilikia nyoyo zako, nyoyo zao zitakuwa dhidi yako. Fayakunu alladhi da'auka ashadda an-nasi alayk, atakuwa yule ambaye amekuita ni mbaya kuliko yule ambaye hajakuita. Yule aliyekuandikia barua kama njoo atakuwa ni mbaya kuliko yule ambaye hajakuita. Sasa baada ya haya maneno ya Abdullah ibn Abbas ya ikhwatah, akiyasikiliza Hussein, lakini wama dhalik, akasema inni astakhiru Allah wa anzuru ma yakun. Hussein akasema mimi nafanya istikhara kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ninatazama mambo namna yatakavyokuwa. Kisha baada ya hapo, ilipokuwa siku ya kesho, Abdullah ibn Abbas akaenda tena kwa Al-Hussein kwa lengo la kumzuia asiende, kwa sababu ahlul Kufa maarufuna bil ghadri wal khiyana, watu wa Kufa wanafahamika kwamba wao ni watu ambao ni waasi, ni watu wa khiana, ni watu ambao hawana ahadi. Akarudi tena kumwambia Al-Hussein, akasema ya am, ewe mtoto ami yangu, inni atasabbar wala asbir, mimi nimejaribu kuvumilia lakini uvumilivu umenishinda. Nimejaribu kuvumilia kwamba nikuache uende, lakini nimeshindwa kuvumilia. Wa inni atakhawafu alayka fi hadha alwajhi alhalak, mimi nakuogopea kwa huu uso utakaoangamia. Anna ahla aliraqi qaumun ghadrun, watu wa Iraqi ni watu wa khiana. Fala taghtar bihim, usighurike na watu wa Iraqi, wasikudanganye watu wa Iraqi. Aqim fi hadha albalad, ishi hapa hapa Makka, achana na watu wa Iraqi, kaa hapa hapa Makka. Hatta yunfi ahlu aliraqi aduwahum, mpaka watu wa Iraqi wamuondoe adui yao.
Wapigane kwanza, yule amiri aliyopo wamtoe, wale maaskari na kadha na kadha wawaondoe wote, wabakie wao ndio ambao wanaisimamia hiyo al-Iraq al-Kufa. Ama kuondoka wewe ili ushirikiane nao kwa lengo la kumfukuza huyo adui, la, waache wao wamuondoe adui yao, ukute tayari washaandaa maandalizi ya wao, unafika pale unakuwa kiongozi wao. Thumma aqdim alaihim, kisha nenda kwao, wa illa fasiri ila al-Yaman. Kama hakuna namna unataka lazima utoke Makka, basi nenda Yemen. Fa inna bihi husunan wa shi'aba, huko Yemen kuna ngome, Yemen kuna ngome, kuna shi'aban, kuna mabonde. Wali abika bihi shi'a, na baba yako ana wapenzi wengi huko Yemen. Yemen kuna watu wengi ambao wanampenda Ali ibn Abi Talib, na wewe watakupenda kupitia hilo. Wa kun anin nas bima'zili, na kuwa utakapokuwa na watu ni mwenye kujitenga nao, jitenge na hao watu. Waktub ilayhim wa basta da'watik au du'ataka alayhi fihim, kwamba waandikie hao ahlul Yaman, kisha eneza yale matakwa yao, yale matakwa yako kwa wao. Fa inni arju idha fa'alta dhalika ay yakuna ma tuhibbu, mimi nataraji ikiwa utafanya hivyo basi yale unayoyataka yatakuwa. Achana na hao watu wa Kufa, ni waongo, wewe nenda kwa ahlu madha, ahlul Yaman, nenda kwa watu wa Yemen. Faqala al-Husayn, Husaini akasema, ya ibn am, ewe mtoto ami yangu, wallahi inni la'alamu annaka nasihun shafiq, wallahi mimi najua kwamba wewe ni mwenye kutoa nasaha ambaye ni mpole, walakinni kad azamtu almasir, lakini mimi nishaazimia ni lazima niende. Kwa hiyo akawa Al-Hussein ameona kwamba ni lazima aende. Kisha Abdullah ibn Abbas akamwambia baada ya kusema kwamba mimi lazima niende, akasema kwamba fa in kunta wala budda sairan, ikiwa haina budi lazima uende, fala tasir bi auladika wa nisaik, basi usiende na watoto wako na wake zako, watoto na wake zako waje. Fa wallahi inni la akhafu an tuqtala kama qutila Uthman wa nisauhu wa waladuhu yanzuruna ilayhi, mimi naogopa usije kauawa kama alivyouawa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, hali ya kuwa watoto wake na wake zake wanamtazama. Uthman ibn Affan walipokuja wale waasi kutoka Misri na kutoka Basra na maeneo mengine, wale makhawarij wakaja wakaizingira nyumba ya Uthman kwa siku 40, wakamuua mbele ya wake zake, mbele ya watoto wake, Sheikh. Kwa hiyo Abdullah ibn Abbas anamwambia Al-Hussein, wewe nenda tu, nenda mwenyewe kama mwenyewe, nenda mwenyewe kama mwenyewe, ili usije ukauawa hali ya kuwa watoto wako wanakutazama na wake zako. Lakini Al-Hussein akawa haikuwa isipokuwa kuondoka na yeye mwenyewe na familia yake. Miongoni mwa masahaba ambao walimzuia Hussein kwamba asiende kwa kuogopea kwamba watu wa Kufa watamfanyia khiana, watamuogopea, watamuua, alikuwa ni Abdullah ibn Abbas na Abdullah ibn Umar na Abdullah ibn Zubair na Abu Sa'id al-Khudri na Jabir ibn Abdullah na Abdullah ibn Ja'far na Abu Waqid al-Laythi na Amrata binti Abdurrahman. Hawa wote ni masahaba ambao masahaba na tabi'in ambao walimzuia Al-Husaini kwamba asiende Kufa kwa sababu ya yale yanayofahamika kwa watu wa Kufa kwamba ni waongo, ni watu wa khiana, walitaka kumua Ali ibn Abi Talib, walikuwa wanamfanyia Ali ibn Abi Talib mambo ambayo hayapendezi, walitaka kumua Al-Hasan ibn Ali.
Walimuibia Al-Hasan bin Ali wama ila dhalik. Kisha wakati hizi harakati zinaendelea, wakati huo aliyekuwa amiri wa Kufa alikuwa ni An-Nu'man ibn Bashir Al-Ansari, ndiye aliyekuwa amiri wa Kufa. Sasa alipoona zile harakati zinaendelea, kuna ushawishi mbalimbali, aliwaita watu akawahutubia, akasema ittaqullaha ibadallah, muogopeni Allah enyi waja wa Allah, wala tusari'u ila alfitnati walfurqa, na wala msiende mbio kwenye fitna na kwenye furqa, fa inna fiha yahliku rijal, hakika katika fitna watu wanaangamia, watusfaku dima, na damu zinamwagika, watughsabu al-amwal, na mali zinaporwa, wala tankuthu bai'atakum, msivunje bai'a zenu, ule utiifu wenu kwa mtawala msiuondoe, wala tukhalifu imamakum, na wala msimkhalifu mtawala wenu. Hapo baada ya kusema haya maneno aliyataja An-Nu'man ibn Bashir, aliposema haya maneno, kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Abdullah ibn Muslim ibn Sa'id al-Hadrami, ambaye alikuwa ni khalif, alikuwa ni halif wa Bani Umayya, alikuwa ni mtu ambaye ana makubaliano ya kusaidiana na kunusuriana na Bani Umayya. Akamfuata An-Nu'man bin Bashir akasema, ni mambo gani umefanya? Kwa nini mambo yanatokea, fitna zinatokea, unayachukulia mambo kiupole? Ni lazima utumie ukali katika mambo haya, lazima utumie nguvu kwa lengo la kuwarejesha watu katika haki, kuwarejesha watu katika utawala wa imamu wao na kutovunja umoja wa Uislamu. An-Nu'man ibn Bashir baada ya kuambiwa maneno hayo akamjibu Abdullah ibn Muslim ibn Sa'id al-Hadrami kwamba inni uraqibu Allah azza wa jalla fi siyasati, mimi namfanyia Allah subhanahu wa ta'ala muraqaba katika siasa yangu. Hii siasa ya nguvu, ya kutumia nguvu, ni siasa ambayo siwezi. Jawabu hili hakulipenda Abdullah ibn Muslim ibn Sa'id al-Hadrami. Hili jawabu hakulipenda, halikumpendeza. Hapo akamwandikia barua Yazid ibn Muawiya akimwelezea hali ya watu wa Kufa, akamwelezea hali ya watu wa Kufa na mawqif ya An-Nu'man ibn Bashir kwamba ni mawqif ya upole, mambo yanaharibika. Hapo ndipo ambapo Yazid ibn Muawiya alimtengua An-Nu'man ibn Bashir, akamweka Ubaidullah ibn Ziyad, akamwamuru Ubaidullah ibn Ziyad ambaye alikuwa ni amiri wa Basra, akamwambia na kuongezea na Kufa, kwa maana atawale Basra na atawale Kufa. Akamwandikia barua akasema, inna shi'ati min ahli al-Kufa, hakika wafasi wangu wa watu wa Kufa, katabu ilayya yukhbiruni, wameniandikia wananipa habari, anna ibn Aqil bil Kufa, kwamba Muslim ibn Aqil yuko Kufa, yajma'u al-jumu'a liyashuka asa al-muslimin, anawakusanya watu kwa lengo la kuwaondoa katika utiifu na kuvunja umoja wa Uislamu. Fasir hina taqra kitabi hadha hatta ta'ti ahla al-Kufa, toka utakapokuwa umeisoma barua yangu hii mpaka uende kwa watu wa Kufa. Fatatlubu ibn Aqil, umtafute Ibn Aqil katalbil kharzi, kama vile mtu anapokuwa anatafuta Madini ya dhahabu au vinginevyo. Yani mtu anapokuwa anatafuta madini ya dhahabu au anaitafuta dhahabu, mtafute hivyo hivyo. Utakapokuwa umemkamata, mfunge kamba au umuue au umuondoe katika nchi ya Kufa au katika mji wa Kufa. Hapo Ubaidullah ibn Ziyad akatoka Basra akaelekea Kufa hali ya kuwa amevaa ninja. Aliingia Kufa hali ya kuwa amevaa ninja, na watu wakati huo ahlul Kufa wanamsubiria Al-Husayn ibn Ali. Walipomuona Ubaidullah ibn Ziyad anaingia, wakadhania kwamba ni Al-Husayn ibn Ali. Wakawa watu mbalimbali wanaenda pale kwa Ubaidullah ibn Ziyad, wanasema assalamu alayka ya ibn Rasulillah, assalamu alayka ya ibn Rasulillah, kwa kudhania kwamba huyu ni Al-Husayn. Walipozidi kufanya hivyo, akawa amewapigia kelele Muslim ibn Amr ambaye alikuwa ni katika umara, akamwambia tokeni hapa, hakika huyu ni Abdullah au Ubaidullah ibn Ziyad. Watu wakawa wametawanyika. Hapo Ubaidullah ibn Ziyad akaingia Kufa, akaendelea mpaka akawa ameingia katika kasri ya Kufa, sehemu ambayo ndio kuna ofisi za kuiongoza Kufa. Alipofika watu wote wakakusanyika kwa Ubaidullah ibn Ziyad katika kasri. Akatoka Ubaidullah ibn Ziyad akatoa khutba, akawaambia yote yule ambaye atakuwa ni mtiifu basi atapata kheri, na yeyote yule ambaye atakengeuka basi atapata shari, na yule ambaye atahawili fitna atapata shari. Akawahutubia watu, kisha watu wakawa wametawanyika. Hapo Ubaidullah ibn Ziyad akaanza kutafuta maalumati, akaanza kutafuta habari, akaanza kutafuta kuhusiana na habari za Muslim ibn Aqil. Akawakusanya watu wake, akaanza kufanya shura na wao namna ya kuweza kupata habari na mambo ambayo yanajiri hapo Kufa, ni mambo gani ambayo yanaendelea katika mji wa Kufa kuhusiana na harakati za Muslim ibn Aqil na ule ujio wa Al-Husayn ibn Ali radiyallahu ta'ala anhuma. Ubaidullah ibn Ziyad alimchagua bwana mmoja anaitwa Ma'qil, akampa dirham 3000, akamwambia toka nenda kaniletee habari za Muslim ibn Aqil, nataka habari za uhakika ambazo zinahusiana na Muslim ibn Aqil. Ma'qil akatoka akaenda mpaka katika Al-Masjid Al-A'zam, msikiti wa Kufa ambao ni Al-Masjid Al-A'zam. Akamkuta bwana mmoja anaswali kwenye nguzo, akakaa pembeni. Alimuona bwana mmoja anaswali, akakaa pembeni mwake. Kisha baada ya swala akamfuata yule bwana akamwambia, inni rajulun min ahli Sham, mimi ni mtu kutoka Sham, maula lidhil Kila'i, mimi ni maula wa familia Dhil Kila'i. Waqad an'ama Allahu alayya bihubbi ahli albayt, hakika Allah amenipa neema ya kuwapenda ahlu bait Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, wa hubbi man ahabbahum, na kuwapenda wale ambao wanawapenda ahlul bait. Wa ma'i hadhihi 3000 dirham, mimi na dirham 3000, uhibbu isalaha ila rajulin minhum, nataka hizi pesa nizifikishe kwa mmoja katika ahlul baiti.
Balaghani annahu qadima hadha al-masr da'iyatan lil-Husayn ibn Ali, nimepata taarifa kwamba katika mji huu ametufikia dai ambaye analingania kwa ajili ya al-Husayn. Fahal tadullani alayhi, je, unaweza kunijulisha huyo bwana yuko wapi? Liusila hadha almala ilayhi, ili hii mali nilionayo niifikishe kwake. Maqil anamwambia yule bwana kwamba bwana, mimi nawapenda ahlul baiti, ninazo dirham 3000 nataka nizipeleke kwa ahlul baiti. Sasa unaweza kunijulisha huyu bwana anayelingania kwa lengo la Hussein, huyu bwana anayelingania kwa lengo la Hussein, unaweza kunifikisha kwake? Nimpe hizi pesa, hizi dirham 3000 aweze kuzitumia katika baadhi ya mambo yake. Wayadhuhu haithu ahabba min shi'atihi, aziweke anapopataka katika shi'atu ahli albaiti, ampe anayemtaka. Yule bwana akamwambia yule Maqil, kwa nini umenikusudia mimi? Yaani watu wote walioko msikitini umewaacha isipokuwa mimi. Huyu akamwambia kwamba lianni raaitu alayka siyama alkhair, mimi nimeona una alama za khairi. Mimi nimekutazama nikaona wewe una alama za khairi, nimetaraji kwamba utakuwa miongoni mwa watu ambao wanawapenda ahlul bait. Mimi nilipokutazama uso wako nimeona ni miongoni mwa watu ambao wanawapenda ahlul bait. Yule bwana akamwambia, waihak kad waqata alayya bi'ainik, una nini wewe? Hakika umepatia kabisa kwa jicho lako. Ana rajulun min ikhwanik, mimi ni mtu, ni ndugu yako, na jina langu naitwa Muslim ibn Ausaja. Mimi naitwa Muslim ibn Ausaja. Hakika mimi nimependa, yani nimekupenda namna ulivyo, lakini mwanzoni kabisa ulipokuja nilikuwa nimechukiza namna ulivyokuwa umekuja, kutokana na zile hisia zangu zilizokuwa zimenipelekea. Hapo akazungumza na huyu Muslim ibn Ausaja, Maqil akazungumza na Muslim ibn Ausaja mpaka akampeleka kwa Muslim ibn Aqil. Sasa huyu Maqil akawa mara kwa mara anaenda kwa Muslim ibn Aqil kuanzia asubuhi mpaka jioni, yuko kwa Muslim ibn Aqil, anamuona anayeingia, anamuona anayetoka, anasikia kinachosemwa, mipango yote na yeye anashiriki. Kwa kuanzia asubuhi yuko kwa Muslim ibn Aqil, jioni usiku anarudi kwa Ubaidullah ibn Ziyad. Jambo likaendelea hivyo, na yeye anaendelea kupeleka habari za Muslim ibn Aqil kwa Ubaidullah ibn Ziyad. Sasa jambo ambalo lilikuja kutokea kama tunavyofahamu na tulivyotangulia kusema kwamba Hani ibn Urwa nyumbani kwake ndiko anakokaa Muslim ibn Aqil, na huyu Hani ibn Urwa ni katika umara, ni katika wale viongozi katika ile kasri ya Al-Kufa. Ina maana pale alipokuja Ubaidullah ibn Ziyad alitakiwa Hani ibn Urwa kwenda kuonana na Ubaidullah ibn Ziyad. Sisi tumeelewana hapo? Kwa sababu yeye ni miongoni mwa maumara, anatakiwa aonekane kwenye kasri kila siku, aonekane sehemu ya kazi. Lakini tangu Ubaidullah ibn Ziyad ameingia Kufa, yeye Hani ibn Urwa hajawahi kwenda. Sasa ndipo Ubaidullah ibn Ziyad akauliza kwamba aina Hani ibn Urwa? Taarifa zake anazo taban, kwa sababu zinaletwa na nani? Na Maqil, kwamba Muslim ibn Aqil anaishi kwa Hani ibn Urwa. Sasa anawauliza wale al-ashraf, anawauliza wale viongozi wa Kufa kwamba aina Hani ibn Urwa?
Hani ibn Urwa yuko wapi? Hani ibn Urwa yuko wapi? Wakamwambia yeye ni mgonjwa. Wakana kad tamarada, alikuwa amejifanya kwamba ni mgonjwa anauma nyumbani kwake. Akamwambia nataka mkamlete. Wale umara wakaenda kwenye nyumba ya Hani ibn Urwa, wakamwambia Amir Ubaidullah ibn Ziyad anakutaka kwenye kasri. Wakamchukua akafika mpaka kwenye kasri ya Kufa. Akaulizwa, vipi, ulikuwa wapi? Akaeleza kwamba nilikuwa mgonjwa, akatoa udhuru wa maila dhalika. Kisha akaulizwa kwamba Muslim ibn Aqil yuko wapi? Tupe habari kuhusiana na Muslim ibn Aqil. Anayemuuliza anajua habari zote, kwa sababu Muslim ibn Aqil anakaa kwa Hani ibn Urwa na Ma'qil anaingia kwa Hani ibn Urwa kuanzia asubuhi mpaka jioni, habari zote zinafahamika. Tupe habari kuhusiana na Muslim ibn Aqil. Hapo ndipo ya ikhwata Muslim ibn Aqil ye nani Hani ibn Urwa akasema mimi sijui kitu chochote, ma a'rifu min hadha shay'a, mimi sijui kuhusu Muslim ibn Aqil kitu chochote. Hapo Ubaidullah ibn Ziyad akamuita Ma'qil, Ma'qil njoo. Hani ibn Urwa alipomuona Ma'qil akajua kama mambo yashaharibika, akajua habari zote zimo. Ikabidi sasa ayakubali yote ambayo amesema Ubaidullah ibn Ziyad, yote ambayo alikuwa ameyakataa ikabidi yote ayakubali. Lakini akahaidi akasema, mimi sasa natoka naenda kumuondoa Muslim na Aqili nyumbani kwangu, aende anapotaka. Ubaidullah ibn Ziyad akasema la, abada, huwezi kumuondoa na mimi sikuachii uondoke, siwezi kuachia uondoke, fanya namna uniletee Muslim na Aqili hapa. Huyo akasema abada, siwezi kumsalimisha mgeni wangu auawe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Hapo Ubaidullah ibn Ziyad akampiga Hani ibn Urwa kibao, akampiga kibao mpaka akaipasua pua yake, akampiga shekhe, kisha akamweka katika nini, katika jela ambayo ilikuwa katika hiyo sehemu ya kasri. Fa amara bihi fasujin, akaamrisha kwamba awekwe jela, akawa amefungwa, akawekwa sijini. Baada ya hapo kulikuwa na kiongozi mmoja hapo Kufa anaitwa Amru ibn al-Hajjaj az-Zabidi. Amru ibn Hajjaj az-Zabidi akapata taarifa kwamba Hani ibn Urwa amepigwa na amefungwa, bali habari ikaja kwa nyongeza kwamba ameuawa. Hapo akajikusanya baadhi ya makabila, yani kabila la Mazjah, wakakusanyika watu katika kabila la Mazjah, wakatoka na silaha wakazingira ile kasri ya Kufa wakiwa na huyu Amru ibn al-Hajjaj az-Zabidi kwa lengo la kutaka kujua kwamba Muslim na Aqili yuko hai au amekufa. Ubaidullah ibn Ziyad akamwambia Al-Qadhi Shuraih kwamba nenda kamtazame Hani ibn Urwa kwamba yuko vipi. Akaenda akamtazama, akakuta yuko hai na wala hajafa, lakini kafungwa. Sasa ndipo ambapo huyu Amr ibn al-Hajjaj akawaamrisha wale wote ambao walikuwa wamekuja nao kwa lengo la kujua hali ya Hani ibn Urwa, akawaambia rudini nyumbani, hamna haja ya kupigana. Akasema kwamba fama yu'jilukum alfitna, msiharakieni fitna, insarifu fansarafu, ondokeni. Wakawa wameondoka. Baada ya hapo kuondoka, kwa sababu hawa wamedai kwamba hawakuja kwa lengo La kupigana ili wamkomboe Hani ibn Urwa. Wamedai kwamba wamekuja kwa lengo la kujua je, Urwa yuko salama au hayuko salama. Kwa baada ya kujua kwamba yuko salama wakarudi makwao. Hapo Muslim ibn Aqili ndipo alipopata taarifa kwamba Hani ibn Urwa amefungwa, amekamatwa. Hani ibn Urwa amepigwa. Akaamurisha Muslim ibn Aqili kwamba waitwe watu wote 12,000 ambao walimpa bai'a. Watu wale 12,000 waliompa bai'a, na baadhi ya riwayati ya ikhwata walikuwa ni zaidi ya watu 12,000. Baadhi ya riwayati zinasema walikuwa ni watu 30,000. Akasema tokeni, njooni twende tukamkomboe Urwa, Hani ibn Urwa. Wakatoka Sheikh, wakaelekea kwenye kasri, wakafika wakaizunguka ile kasri. Ubaidullah ibn Ziyad alipoingia Kufa alifikiria, akawaita wale viongozi wa makabila ya Kufa wote, akakaa nao kwenye kasri wote, ili itakapokuwa imetokea jambo la kutokea, basi wale ndio ambao wataweza kuwarudisha watu wao majumbani kwao. Ikitokea vita, watu wakaandamana, watu wakataka kumuua, atawaambia wale watu viongozi wa makabila kwamba waambieni watu wenu warudi, kila mmoja, kila kiongozi awaambie watu katika kabila yake awarudishe nyumbani. Sasa walipotoka lile jeshi kubwa, aljeshu al-Aramram, limekuja mpaka kwenye ile kasri ya Ubaidullah ibn Ziyad, wamezunguka kasri na amiri wa vita ni Muslim ibn Aqil. Hapo ndipo Ubaidullah ibn Ziyad akawaita wale viongozi wa makabila ya Kufa, akawaambia kila mmoja awaambie watu wake warudi nyumbani. Akawa anakuja kila kiongozi anawaambia watu wa kabila lake, watu wa kabila ya fulani rudini, hamna vita. Anawaambia warudi nyumbani wasipigane, kisha anawaahidi. Ahadi ya kwanza ni ya kupata, yani kupata kheri, na ahadi ya pili ni ya kumwogopesha. Anawaambia ikiwa mtarudi nyumbani tutapewa pesa, tutapata chakula, tutapewa hiki na hiki kutoka kwa Yazid ibn Muawiya. Na ikiwa mtakataa, mkagoma, mkapigana, jeshi litatoka huko Sham litakuja kukupigeni. Watu wa kabila hiyo wanaondoka. Anakuja wa kabila nyingine anawaambia hivyo hivyo, jamani ondokeni, mkipigana jeshi litatoka Sham kutoka kwa Yazid ibn Muawiya litakupigeni, lakini mkiondoka basi mtapata chakula, mtapata pesa, mtapata kadha, maisha yatakuwa mazuri. Wale viongozi wakawa wanafanya hivyo, watu wanaondoka. Haikutosha kwa viongozi peke yake, mpaka wanawake. Mwanamke anakuja anamuondoa kaka yake, ndugu yangu ondoka, wale waliobakia watakutosheleza. Anakuja mwanamke, mume wangu ondoka, hao wanaobakia watapigana kwa ajili yako. Anakuja mwanamke, mwanangu toka. Mpaka inakaribia jioni, Muslim ibn Aqil ana watu kama 300 toka 12,000 au 30,000, watu wamepungua mpaka mia ngapi ya ikhwata? Watu 300. Mpaka inafika jioni, Muslim ibn Aqil wahdahu laysa lahu nasirun wala shia. Mpaka inafika jioni, jua linakaribia kuzama, Muslim ibn Aqil hana mtu yoyote. Muslim ibn Aqil hana mtu yoyote. Wale watu 12,000 waliompa bai'a hawapatikani tena, hawapo. Kwa nini? Wameambiwa watapewa na wameogopeshwa, wakawa wamerudi. Muslim ibn Aqil akawa anatangatanga katika mitaa ya Kufa, hajui aende wapi atoke wapi, hajui, la yaarifu aina yadhhab, hajui anaenda wapi.
Hajui anaelekea wapi. Akaenda Muslim ibn Aqil mpaka akafikia katika nyumba. Nyumba hiyo kulikuwa na mwanamke. Akasimama pale mlangoni, akapiga hodi, akaomba maji ya kunywa. Yule mwanamke akamletea maji ya kunywa Muslim ibn Aqil, akanywa. Lakini baadaye mwanamke anarudi, anamkuta Muslim ibn Aqil bado yuko pale pale. Akamuuliza akasema, wewe unafanya nini? Umeomba maji nimekupa, lakini bado hujaondoka. Kukaa kwako hapa kunanipa mashaka. Kukaa kwako hapa kunanipa mashaka. Muslim ibn Aqil akamwambia yule mwanamke akasema, ana Muslim ibn Aqil. Akasema mimi ni Muslim ibn Aqil, kama hautojali basi naomba nisaidie sehemu ya kulala nilale, ili nijue kama naelekea wapi. Yule mwanamke, kwa sababu hiyo sehemu, hiyo eneo kulikuwa na nyumba mbili, kuna nyumba ambao wanakaa wao na kuna nyumba nyingine ambao wanakaa labda wageni au wama ila dhalik. Akawa amemwekea amemruhusu akae kwenye nyumba nyingine, akatulia pale Muslim ibn Aqil katika usiku huo. Sasa huyu mwanamke alikuwa na mtoto, na mtoto huyu alikuwa ni Maula Muhammad ibn al-Ash'ath, na Muhammad ibn al-Ash'ath alikuwa ni miongoni mwa maaskari wa Ubaidullah ibn Yazid. Yule mtoto akawa ni mbea, akachomoka yule mtoto akaenda akamwambia maula wake kwamba Muslim ibn Aqil yuko nyumbani kwa mama. Akatoboa siri yule mtoto kwa Muslim ibn Aqil yuko nyumbani. Huyu Muhammad ibn al-Ash'ath akamwambia Ubaidullah ibn Ziyad kwamba Muslim ibn Aqil yuko kule. Hapo ndipo ambapo Ubaidullah ibn Ziyad akatoa majeshi, akatoa jeshi likamfuata Muslim ibn Aqil limkamate. Wakaenda hapo hapo, Muslim ibn Aqil amekaa, mara anaona watu wanaingia kumvamia, akatoa upanga wake akapigana nao mpaka mwisho. Huyu Muhammad ibn al-Ash'ath akampa amani kwamba bwana, we achana na kupigana, mimi nakupa amani, nakupa himaya na nakupa amani, twende kwa Ubaidullah ibn Ziyad. Wakatoka mpaka Ubaidullah ibn Ziyad. Wakati wako njiani, Muslim ibn Aqil alipomtazama yule bwana na alivyoangalia hali namna ilivyo, akamwambia Muhammad ibn al-Ash'ath, akasema wewe uwezekano wa kunipa amani kwa Ubaidullah ibn Ziyad huna, isipokuwa kuna jambo ambalo naomba unifanyie, kuna jambo naomba unifanyie. Sasa yule Muhammad ibn al-Ash'ath akasema ni jambo gani? Akasema nataka niandike barua kwa Al-Hussein nimzuie asije kufa. Sasa wewe unisaidie ile barua kuituma mpaka imfikie Hussein, ili kimfikie hiyo barua arudi Makka. Kweli akawa yule bwana amemkubalia huyu Muslim Muhammad ibn al-Ash'ath akamkubalia Muslim ibn Aqil, akawa amemtuma bwana mmoja akampa barua ampelekee Al-Hussein ibn Ali. Na hiyo barua ilikuwa inasema hivi, Muslim ibn Aqil anasema inna Muslim ibn Aqil, yani katika hiyo barua, yani hiyo barua inasema inna Muslim ibn Aqil ba'athani ilaik, yani yule bwana akienda amwambie hivyo, hakika Muslim ibn Aqil amenituma kwako, wa huwa fi aidi alqaumi asiran, yeye kwa sasa yuko kwa watu wa Kufa hakiwa ni mateka, la yadri ayusbih au yumsi hatta yuqtal, hajui kwamba itafika asubuhi au itafika mchana, isipokuwa atakuwa ashauawa. Wa huwa yaqulu lak, naye anakuambia irji bi ahlik wala yaghurrannaka ahlul Kufa, rudi na familia yako na wale wasikudanganye watu wa Kufa.
Fa innahum ashabu abika alladhi kana yatamanna firaqahum bilmauti au alqatl, hakika watu wa Kufa ni watu wa baba yako ambao baba yako Ali ibn Abi Talib alikuwa akitamani atengane nao, ima kwa kufa au kwa kuuawa, ili achane nao. Inna ahla al-Kufa kad kadhabuk, watu wa Kufa wamekudanganya, wakadhabuni, nao wamenidanganya mimi. Walaysa likadhibi ra'yu, mtu ambaye ni muongo huwa hana rai. Muongo hana rai, anasema chochote kile. Kwa hiyo rudi. Muhammad ibn Ash'ath akashika ile barua, akawa amemtuma mtu aipeleke, na ikawa imemfikia Al-Husayn ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Na hiyo barua aliipeleka Iyas ibn al-Abbas At-Tai, ndiye aliipeleka hiyo barua akampatia Al-Husayn ibn Ali radhiyallahu anhu. Na hayo masala insha Allah yatakuja. Muslim akawa ameingia mpaka kwenye kasri ya Ubaidullah ibn Ziyad. Muhammad ibn al-Ash'ath akamwambia Ubaidullah ibn Ziyad, akasema huyu bwana nimempa amani. Huyu bwana akasema mimi sijakutuma umpe amani, mimi nimekutuma umlete. Kisha baadaye Ubaidullah ibn Ziyad akamwambia Muslim ibn Aqil kwamba mimi nitakuua, mimi nitakuua. Huyu akasema unaniua? Huyu akasema naam. Akasema basi sawa, lakini katika hao watu wako niachie lahadha ili nipate kuwahusia baadhi ya mambo kuhusiana na ahli zangu. Hapo ndipo ambapo Muslim ibn Aqil alimuita bwana mmoja anaitwa Umar ibn Saad ibn Abi Waqas, akamwambia wewe ni ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu, kwa hiyo nakuomba uandike barua, yani unipelekee. Alimwambia kwamba mimi nadaiwa hapa Kufa, hapa Kufa nadaiwa takriban dirham 700, kwa hiyo nakuomba nikifa unilipie deni hili. Huyu akasema naam. Kisha akamwambia kwamba nitakapokuwa nimekufa basi nakuomba uchukue mwili wangu uende ukauzike na wala asiuguse Ubaidullah ibn Ziyad. Akawa yote hayo amemkubalia Umar ibn Saad ibn Abi Waqas. Kisha baada ya hapo Ubaidullah ibn Ziyad akawaamurisha maaskari wake wakawa wamemuua Muslim ibn Aqil radiyallahu ta'ala anhu. Hapo jambo la Muslim ibn Aqil likawa limeishia hapo. Amma al-Husayn ibn Ali, Husayn ibn Ali radiyallahu anhu, يوم التروية ilikuwa ni tarehe 8 katika mwezi wa Dhulhijja, akaanza msafara wa kuelekea Iraq akiwa na mashekhe au wazee au watu wazima 60 katika ahlul Kufa. Alikuwa na baadhi ya viongozi watu wa Kufa. Sasa akina Marwan ibn Hakam wale khulafa Bani Umayya wakapata taarifa kwamba Hussein anaelekea Kufa. Siasa yao waliokuwa nayo khulafa Bani Umayya ilikuwa sio kumuua Husaini, ilikuwa ni kumzuia Husaini asiwabadilishe watu wa Kufa na kuwazuia watu wa Kufa kuondoka katika utiifu wa Yazid ibn Muawiya. Na ndio maana baada ya kupata taarifa kwamba Ubaidullah ibn Ziyad, baada ya kupata taarifa kwamba Al-Husayn ibn Ali anaelekea Kufa, wakamwandikia Ubaidullah ibn Ziyad barua, wanamuelekeza namna ya kutaamal na Al-Husayn. Hapo Marwan ibn al-Hakam akamwandikia Ubaidullah ibn Ziyad akamwambia, amma ba'd fa inna al-Husayn ibn Ali qad tawajjaha ilayk, hakika Husayn ibn Ali anaelekea kwako, anakuja huko Kufa, na huyu Husayn anayekuja kwako Ni Al-Husayn ibn Fatima. Huyu ni mtoto wa Fatima, na Fatima mwenyewe ni binti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Watallah, na hapa kabisa, ma ahadun yusallimuhu Allah ahabu ilaina min al-Husayn, hakuna mtu yoyote ambaye Allah anamsalimisha inapendeza zaidi kwetu sisi kuliko Husaini. Akiwa na maana gani? Kwamba huyu Husaini anakuja, ajenda yake inafahamika na mambo anayofuatia yanafahamika. Kwa maana angalia, usije ukafanya baya lolote kwa Husaini. Wa iyyaka an tahija ala nafsik ma la yasudduhu shay'un, ole wako usije ukayavumisha mambo katika nafsi yako, mambo ambayo hakuna kitu ambacho kitakuja kuziba. Usiifanyie nafsi yako ukaiwekea dosari, dosari ambayo haitokuja kufutika, aibu ambayo haitokuja kufutika, ikiwa utamfanyia Al-Husaini mambo mabaya. Wala yansahu al-amma, na wala watu wote hawatoyasahau. Wala yud'a dhikruhu, na wala watu hawatoacha kuyataja kwamba wewe ulimfanyia mabaya Husaini. Wassalamu alaik, na amani iwe juu yako. Marwan ibn al-Hakam anamwambia Ubaidullah ibn Ziyad, Husaini anakuja, taamal naye, lakini angalia usije ukafanya baya. Mwingine katika khulafa Bani Umayya ambaye ni Amr ibn Sa'id ibn al-As, ni katika makhalifu wakubwa ambao wako karibu na Yazid ibn Muawiya, akamwandikia barua pia Ubaidullah ibn Ziyad, akamwandikia barua anamzuia, angalia, muangalie sana Al-Husayn usije kumfanyia mabaya. Akamwambia, amma ba'd qad tawajjaha ilayka Al-Husayn, hakika anakuja kwako Husayn, wa fi mithlihi, na kwa mfano wa Husaini, tu'tak au ta'udu abdan, kwa mfano wa Husaini wewe unaweza ukaachwa huru, yani mtu akakuacha huru kwa sababu ya kumpenda Husaini, kwa sababu ya mapenzi yake na Husaini, ukaachwa huru. Au taudu abdan, au ikatokea jambo wewe ukawa ni mtumwa kwa sababu ya Husaini. Labda ikatokea makafiri wamemteka Husaini, wakasema tupeni Muislamu mmoja tuwape Husaini wenu, tukakushika wewe Ubaidullah ibn Ziyad, nenda huko Husaini njoo. Wewe unaweza ukawa mtumwa kwa lengo la kumkomboa Husaini. Wanamfahamisha hivyo, tustaraku kama yastariku al-abid au kama yustaraku al-abid, wewe unaweza ukafanywa mtumwa kwa ajili ya Husaini kama vile ambavyo watumwa hufanywa kuwa ni watumwa. Anamzuia, anamuelezea kuhusiana na nafasi ya Husaini kwamba ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, pia Yazid ibn Muawiya, Yazid ibn Muawiya ya Sheikh, alipopata taarifa kwamba Al-Husaini anatoka, Yazid ibn Muawiya akamwandikia Ubaidullah ibn Ziyad akiwa anamtahadharisha, akamwambia balaghani anna Husaina kad sara ila al-Kufa, nimepata taarifa kwamba Husain ametoka anaelekea Kufa. Waqad ibtuliya bihi zamanuka min baini al-azman, hakika zama unazoishi wewe umepewa mtihani katika zama nyingine. Yani hizo zama umri wako huko uliopita na umri mwingine unaokuja, basi wewe kipindi hiki uko katika hali ya mtihani. Wabadaduka min baini albilad, na mji wako umepewa mtihani katika miji mingine. Wabtulita bihi min baini al-ummal, na wewe umepata mtihani kwa Hussein, kwa wafanyakazi wangu wote hawajapata mtihani huu, wewe ndio umepata huu mtihani. Wa indahu, na kwa huyu Husaini manzila yake na nafasi yake, tu'taku au taudu abdan, unaweza ukafanywa mtumwa ili kukombolewa Husaini, unaweza ukawa ukakombolewa kwa ajili ya Husaini au ukafanywa mtumwa kwa ajili ya Husaini. Kama tu'badu au kama tu'tabadu al-abid, kama vile wale watumwa hufanywa kuwa ni watumwa. Yazid ibn Muawiya anamuelekeza Ubaidullah ibn Ziyad Afanye muamala ulikuwa mzuri kwa Al-Husayn ibn Ali. Kwa maana katika miongoni mwa barua alizoziandika Yazid bin Muawiya akamwambia Ubaid, anawaambia watu wa Kufa kwamba mimi nataka utiifu wenu kwangu mimi bila kumuua Husaini. Utiifu wenu nautaka bila kumuua Husaini. Sasa almuhim, Husaini akaendelea na safari. Wakati Husaini anaenda, ndugu zangu, akafika maeneo akakutana na Al-Farazdaq Ash-Sha'ir. Al-Farazdaq Ash-Sha'ir alikutana naye katika sehemu ya Dhatu Irqin. Dhatu Irqin. Husaini akakutana naye pale katika hiyo miqati ya Dhatu Irqin, akamuuliza Husaini, akamuuliza Farazdaq akasema, unaonaje kuhusiana na watu wa Kufa? Haya mabarua yao, alikuwa na sanduku Husaini limejaa yale mabarua, barua zaidi ya 500. Wameniita niwe kiongozi wao na wameniambia kwamba wao Kufa hawana mtawala, hawajampa bei Yazidi, wanataka mimi ndio niwe mtawala wao. Je, unasemaje kuhusiana na watu hawa? Farazdaq akamwambia Al-Husayn, akasema, yakhdhulunak, hawa watu hawa hawatakunusuru, hawatakunusuru abadan. Yakhdhulunak, watakutelekeza. Fala tadhhab, mimi nakushauri usiende. Farazdaq akamwambia Al-Husayn, usiende, hawa watu wa Kufa watakutelekeza wala hawatakunusuru. Fa innaka ta'ti qauman qulubuhum ma'ak wa aydihim alayk, wewe unaenda kwa watu ambao nyoyo zao ziko na wewe, lakini mikono yao iko zidi yako. Wanadai wanakupenda, lakini watakuua, waongo. Kwa hiyo usiende. Allah subhanahu wa ta'ala akishakadiria qadar ni lazima itokee. Wa kana amrullahi qadaran maqdura. Hussein akawa ameendelea, akaendelea al-Hussein mpaka akafika sehemu akazipata zile barua na akapata taarifa kwamba tayari Muslim ibn Aqil ashauawa, na kama watu wa Kufa wamemtekeleza Muslim ibn Aqil. Hapo Hussein akawaambia watu waliokuwa nao, akawaambia watu waliokuwa nao, akawaambia kwamba jamani, swala ndo hilo. Kwa hiyo kila mmoja anaweza akachukua njia yake akaondoka anakotaka. Watu baada ya kusikia maneno haya, fatafarraqa an-nasu anhu yaminan wa shimala, watu wakawa wametawanyika kulia na kushoto. Lakini wale waliothibiti naye waliobakia wakamuomba Hussein, wakasema nanshuduka Allah, wakamwambia tunakuomba ewe Hussein, tunakuomba, tunakuapia kwa Allah, antarji'a min makanik, rudi ulikotoka, tunakuomba urudi ulikotoka. Fa innahu laysa laka bilkufa nasirun wala shia, huko Kufa huna mtu kunusuru wala huna shia, huna mfasi. Hao wanaodai kwamba ni Shia tu Ahlul Bait ni waongo, wanadai kwa maneno lakini vitendo viko dhidi ya Ahlul Bait. Ondoka, laysa laka nasirun wala shia, huko Kufa hakuna atakaye kunusuru na wala hakuna mfasi wako. Hao wanaodai kwamba ni wafasi wa Ahlul Bait ni waongo. Bal natakhawaf ay yakunu alayka, tunaogopa hao watu wa Kufa watakuwa dhidi yako. Waliposema maneno hayo, Husaini akawa anaona bora arudi. Hussein radhiallahu ta'ala anhu akaona bora arudi, lakini kwa bahati mbaya kuna wale Banu Aqili ambao ni ndugu zake na Muslim ibn Aqil, wakasema haiwezekani, sisi haturudi, sisi haturudi, sisi lazima tuendelee hata nudrik tharana au nadhuka kama dhaka Muslim. Sisi tunaenda mpaka tupate kisasi chetu, waliomua Muslim lazima watulipe, au na sisi tufe kama alivyokufa Muslim ibn Aqil. Haiwezekani ndugu yetu amekufa, wewe mwenyewe ndio umemtuma, ameenda au wawe afu turudie njiani, haiwezekani. Hussein akaona hapana, Yeye mwenyewe ndiye amemtuma Muslim ibn Aqil, inatakiwa aondoke nao. Ikawa sasa swala la Hussein, ashaona kwamba watu wa Kufa ni waongo, ashaona kwamba watu wa Kufa ni waongo, madai yao kwamba wao ni Shia Ahlul Bait, wao ni mashia, wao ndio wananusuru Ahlul Bait. Ashaona kwamba hakuna cha kunusuru, ni waongo, ni watelekezaji. Akaendelea Muslim, akaendelea Al-Hussein akiwa na watu wale aliokuwa nao. Akaenda Hussein radiyallahu ta'ala anhu mpaka akafika katika miji ya Karbala. Ubaidullah ibn Ziyad alikuwa anajua tekniki za vita. Baada ya swali la Muslim ibn Aqil kuondoka, akaanza watu kuwagawia pesa. Wale wapiganaji anawapa pesa, na wale wasiokuwa wapiganaji, wanawake, watoto, madhaifu, wote anawapa. Watu wakaanza kumpenda Ubaidullah ibn Ziyad, wakasahau ile ahadi yao kwa Hussein. Akawapa, yu'ti almuqatilin wa ghayra almuqatilin, anawapa wapiganaji na wasiokuwa wapiganaji, anawapa ili wasibadilike. Akawakusanya hao hao wale waliokuwa wanajiandaa kupigana wakiwa na Hussein na kumnusuru Hussein, hao hao akawakusanya hao hao, akatengeneza majeshi mawili. Jeshi la kwanza likawa linaongozwa na Al-Hurr ibn Yazid, na jeshi la pili likawa linaongozwa na Umar ibn Saad. Jeshi la Al-Hurr ibn Yazid lilikuwa na watu 1000, na jeshi la Umar ibn Saad ibn Abu Waqqas lilikuwa na watu 4000. Ukijumlisha unapata watu wangapi? Unapata watu 5000. Kwa hiyo jeshi la Al-Hurr ibn Yazid likaenda likatangulia mpaka likakutana na Al-Hussein ibn Ali, na jeshi la Umar ibn Saad ibn Abi Waqqas likawa linasubiria katika maeneo ya Karbala. Hapo ndipo ambapo Al-Hurr ibn Yazid akiwa na jeshi la watu 1000 anakutana na Yazid, anakutana na Al-Hussein ibn Ali. Walipokutana, Al-Hussein akatoa mabarua, akatoa zile barua akasema, jamani, nyie mmeniita wenyewe mkasema nije niwe mtawala wenu, sasa ndo nimekuja. Al-Hurr ibn Yazid akasema sisi hatuja kuita, na wale aliokuwa nao wakakataa, wakamkana Al-Hussein, sisi hatuja kuita. Al-Hussein akamwambia basi mimi narudi, niacheni nirudi. Al-Hurr ibn Yazid akasema hapana, huwezi kurudi, mimi hapa kwa sababu nishakupata, lazima niende na wewe mpaka tuingie Kufa. Kwa wakaenda mpaka wakafika Kufa katika viwanja vya Al-Karbala. Hapo wakawa wamekutana na jeshi la pili hapo Karbala. Na Al-Hurr ibn Yazid lengo lake alitaka akiwa anasuhubiana na Al-Hussein, akienda huenda akaandika barua kumwandikia Yazid ibn Muawiya ili wafanye mazungumzo, lakini Al-Hussein akawa hajaandika. Wakaenda mpaka wakafika Karbala. Hapo majeshi mawili yakakutana, jeshi la Saad Umar ibn Saad ibn Abi Waqas na jeshi la Al-Hurr ibn Yazid. Al-Hurr ibn Yazid yeye alichomoka kule akawa upande wa Al-Hussein, alitoka akaenda kumnusuru Al-Hussein, ambapo walitakiwa mashia wote wafanye kama nani? Walitakiwa wafanye kama Al-Hurr ibn Yazid, wote wamwelekee Hussein, lakini hawakufanya hivyo, wakabakia kwa sababu washapewa pesa, washapewa hela, washapewa chakula, wakasahau ahadi yao na zile bai'a zao walizozitoa kwa Al-Hussein ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Sasa hapo ikapatikana mazungumzo kati ya Al-Hussein na huyu Umar ibn Saad ibn Abi Waqas. Hussein akamwambia Saad, yani Umar ibn Saad ibn Abi Waqas, akasema jamani, nyinyi ndio mmeniita. Akaanza kuwaita kwa majina yao, Fulani ibn fulani barua yako hii hapa, fulani ibn fulani barua yako hii hapa, fulani ibn fulani barua yako hii hapo. Watu wanazikana barua zao, watu wanakataa. Na Al-Husaini tutambue kwamba aliwahi kuishi Kufa. Baadhi ya watu wanaofahamu anawajua, wewe fulani umeniandikia barua na wewe fulani umeniandikia barua, na mshatoa bai'a kwa Muslim na Aqil kwa niaba yangu. Watu wakamkana. Al-Husaini akamwambia, kwa hivyo kwa kuwa mmekataa, mimi naomba moja ya mambo matatu. Jambo la kwanza, niachieni nirudi nilikotoka, kwa maana arudi Makka, au niachieni niende kwa Yazid ibn Muawiya huko Sham, fa Allahu yadi ala yadihi, tena kamwita ibn ammi, niende kwa mtoto wa ami yangu kwa Yazid ibn Muawiya nikampe bai'a huko Sham, mambo yaishe. Na jambo la tatu, kama mmeyakataa hayo mawili, niachieni niende sehemu ambayo kuna jihadi fi sabilillah, nikapigane katika jihadi fi sabilillah, au kuna sehemu ambayo inaogopewa kwamba huenda wakapita maadui katika athughur, katika mipaka, mimi niende nikae hapo na wale watu ambao wamekaa sehemu hiyo, nitayapata yale watakayoyapata na yale machungu watakayoyapata nitayapata, zile kheri watakazozipata na mimi nitazipata. Hapo Umar ibn Saad ibn Abi Waqas akamwandikia barua Ubaidullah ibn Ziyad kwamba amani sasa imepatikana. Al-Husaini anasema kuna fursa tatu, ima aachiwe arudi Maka alikotoka, au aachiwe aende kwa Yazid ibn Muawiya akampe bai'a, au aachiwe aende sehemu ambayo kuna jihad fi sabilillah. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Ni mtu kuwa na marafiki wabaya. Kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Shamir ibn Dhil al-Jawshan. Shamir ibn Dhil Jawshan akamwambia Ubaidullah ibn Ziyad, akasema a, usikubali. Ubaidullah ibn Ziyad alikuwa anakaribia, alikuwa shakubali, anataka aambatane na Al-Hussein waende Kufa kwa Yazid ibn Muawiya. Huyu bwana huyu Shamir anamwambia hapana, jambo sasa hivi liko kwako, Hussein awe chini yako. Hussein anakuja kupewa taarifa kwamba wewe ni lazima uwe chini ya nani? Ubaidullah ibn Ziyad. Akasema abada abada, siwezi kuwa chini ya Ubaidullah ibn Ziyad. Ima mniachie niende kwenye jihad, au nirudi nikotoka Makka, au niachie niende wapi? Niende katoe bai'a kwa Ibn Ammi, niende kwa Yazid ibn Muawiya nimpe bai'a. Wao wakamzuia, wakaanza kupigana, vita ikaanza kupigana. Ilikuwa ni mwaka 61 vita ikaanza, ambayo ilikuwa ni tarehe 10 ya Ashura. Hapo upande wa Ubaidullah ibn Ziyad kuna wanajeshi 5,000 na Al-Husayn ibn Ali akiwa na wapiganaji 32 ambao wamepanda farasi na 40 ambao wanapigana wakiwa wako chini kwa miguu. Kwa maana alikuwa na wapiganaji 72, wanajeshi 72 wanapigana na wanajeshi 5,000. Sheikh, 5,000 kwa 72. Wakapigana mpaka wanajeshi wote wakaisha, watu wa Hussein wote wakaisha, akabakia Hussein peke yake, peke yake Hussein. Wakawa wale upande wa Ubaidullah ibn Ziyad wanaogopa nani ambaye atajitia umahiri kwenda kumuua Hussein, nani? Ikawa kila mmoja yataakhar, kila mmoja anaogopa hawezi. Na Hussein anapigana kwa ushujaa wa hali ya juu, kila mmoja anaogopa asije akamuua Hussein. Hapo ndipo ambapo huyu bwana Shamir ibn Dhil-Jawshan akawaamuru kwamba muueni. Wakawa watu wameanza kumpiga mapanga mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu musta'an, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wakaanza kumpiga mapanga, na huyu bwana mwenyewe Shamir Dhil-Jawshan, kama zimekuja katika baadhi ya riwaya, ndiye ambaye aliyemuua Hussein, akawa amemkata kichwa chake. Wakawa wamemuua Hussein Radhiyallahu ta'ala anhu, mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na walimuua ilikuwa ni katika mwezi wa Muharram tarehe 10 mwaka wa 61. Miongoni mwa watu ambao waliuawa na Al-Hussein walikuwa ni watu 72, na waliouawa katika upande wa Ubaidullah ibn Ziyad walikuwa ni watu 80 au watu 88. Upande wa Ubaidullah ibn Ziyad waliuawa watu 88. Na miongoni mwa watu waliouawa katika Ahlul Bait, katika watoto wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, alikuwa ni Al-Husayn mwenyewe na Jaafar na Al-Abbas na Abu Bakar na Muhammad na Uthman. Hao walikuwa ni watoto wa Ali. Yani miongoni mwa watoto wa Ali waliouawa alikuwa ni Al-Husayn na Jaafar na Al-Abbas na Abu Bakar na Muhammad na Uthman. Na miongoni mwa watoto wa Husayn waliokufa alikuwa ni Ali al-Akbar. Yani Ali al-Husayn alikuwa na watoto wawili wanaitwa Ali, ana Ali al-Akbar na Ali madha? Ali al-Asghar ambaye ni Zainul Abidin. Kwa hiyo alikufa Ali al-Akbar, akabakia Zainul Abidin, na vile vile akafa Abdullah. Naam. Na miongoni mwa watoto wa Al-Hasan alikufa Abdullah na Al-Qasim na Abu Bakar. Na miongoni mwa watoto wa Aqil alikufa Jaafar na Abdullah na Abdurrahman na Muslim bin Aqil, hao ambaye alikufa huko Kufa. Na miongoni mwa watoto wa Abdullah ibn Jaafar alikufa Aun na Muhammad. Wote hawa ni watu 18, 18 rajulan, watu 18 katika Ahlul Bait ndio ambao walifariki katika hiyo vita ambayo ilipiganwa hapo Alku au hapo Karbala. Sasa miongoni mwa maajabu kama tulivyoona katika majina ya watoto wa Ali ibn Abi Talib, watoto wa Al-Husayn ibn Ali na watoto wa Al-Hasan, tumekutana na majina ya Abu Bakar na Uthman. Tumekutana na majina ya Abu Bakar na Husayn na Uthman. Mashia wanapokuwa katika mihadhara yao ya kuelezea historia ya kifo cha Hussein, na wanapokuwa wanaandika vitabu vinavyoelezea historia ya Hussein, huwa hawamtaji Abu Bakri na wala hawamtaji Uthman, hawawataji. Wakati katika watoto wa Ahlul Bait kulikuwa na Abu Bakr, kulikuwa na Uthman, kulikuwa na Umar, mpaka wengine katika Ahlul Bait wanaita Umar al-Akbar, Umar al-Asghar, Uthman al-Akbar, Uthman al-Asghar, Aisha al-Kubra wa Aisha al-Sughra. Lakini ukija kwa Mashia ukiwatajia Aisha wanaona umewatajia kitu kibaya, ukiwatajia Abu Bakri umewatajia kitu kibaya, ukiwatajia Uthman umewatajia kitu kibaya. Mtu kama ana jina anataka libadilishe. Kwa nini? Kwa sababu wao hawapendi hawa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Ahlul Bait akina Al-Husayn, akina Ali, akina Al-Hasan walikuwa wakiwapenda hawa mabwana akina Abu Bakr na Umar na Uthman, na walikuwa wakiwaita watoto wao majina yao. Baada ya vita kuisha, ndugu zangu, ikawa habari zimemfikia Yazid ibn Muawiya, zikamfikia habari Yazid ibn Muawiya kwamba Al-Husaini ameuawa. Yazid ibn Muawiya alilia akasema, la'natullahi ala ibn Marjana, laana ya Allah iende kwa Ibn Marjana ambaye alikuwa ni Ubaidullah ibn Ziyad. Akasema maneno mengi ya huzuni Yazid ibn Muawiya, akasema ya ahla al-Kufa, enyi watu wa Kufa, hakika mimi nilikuwa ninataka utiifu wenu min duni qatl Hussein, nilikuwa nataka nyinyi mnitii, lakini bila ya kumuua Hussein. Akawaamrisha kina Ubaidullah ibn Ziyad waichukue familia ya Husaini wailete Kufa. Hapo wakachukuliwa familia ya Hussein wapelekwe Sham. Naam.
Familia ya Hussein ikahamishwa kutoka Kufa na kuelekea Sham kwa Yazid ibn Muawiya. Na wala hawakusafirishwa hali ya kuwa ni mateka, walisafirishwa katika hali ambayo ni nzuri, katika vipando ambavyo ni vizuri, katika usalama ambao ni mzuri, mpaka wakawa wameingia Sham kwa Yazid ibn Muawiya. Anasema Fatima binti al-Husayn, Fatima as-Sughra, anasema Fatima binti al-Husayn anasema alipokuwa yani anahadithia mambo ambayo aliyakuta huko Sham, anasema fadakhaltu ilayhinna, anasema nikaingia kwenye familia ya Yazid, fama wajadtu fihinna sufyaniya illa multazimatan tabki, sikumkuta mwanamke yoyote ambaye yuko katika familia ya Bani Sufyan, ya Abi Sufyan, isipokuwa akiwa sehemu analia. Faja'ala Yazid yukrimuhum wa yu'tihim kulla ma yuridun, Yazid akawa anawakirimu familia ya Hussein na anawapa kila wanachotaka. Yazid ibn Muawiya alikuwa anafahamu tabia ya watu wa Kufa, walikuwa ni waporaji, wanaiba. Anakumbuka kisa cha Al-Hasan walivyomuibia mkeka wake, msala wake, walivyomuibia hema lake, walivyotaka kumuua. Anajua watu wa Kufa ni wezi, akajua kwamba familia ya Hussein watakuwa wameibiwa, lazima watu wa Kufa watakuwa wamewaibia familia ya Hussein. Sasa hapo Yazid akawa anamuita mwanamke mmoja mmoja katika wanawake wa Al-Hashimiyati, wanawake wa Bani Hashim, wale ambao walikuwa wameambatana na Hussein. Anamuuliza, je, umeibiwa nini? Mwanamke anasema nimeibiwa kadha na kadha na kadha. Anampa na anamuongezea, wewe umeibiwa kadha, umeibiwa nini na nini na nini? Anasema nimeibiwa hivi na hivi na hivi na hivi. Anampa na kumuongezea. Akaishi nao hapo mpaka ilipofika time akawauliza, mnataka muishi Sham au mnataka mrudi Madina? Wao wakawa wamechagua kwamba wanataka warudi Madina. Hapo ndipo ambapo aliwaita wale mawali Bani Hashim, akawaita watoke Madina waje Sham, na akaambatanisha na wale mawali Bani Umayya na viongozi mbalimbali wa Bani Umayya, waambatane nao, wawasafirishe kama wanavyotaka wao. Ikifika sehemu familia Al-Husayn Ahlul Bait wakasema tunataka sasa tupumzike, wasiwakhalifu, wawaache wapumzike. Wakisema sasa twende, waende, wasiwakhalifu. Akawa amewafungia zawadi mbalimbali wama ila dhalika, wakasafiri wakawa wameelekea Madina. Na pale Yazid bin Muawiya akiwa na Ali Zain al-Abidin alikuwa hali chakula mpaka amuite Zain al-Abidin ali naye, na akawa anamshawishi kwamba in ahbabta an tuqima indana, ikiwa utapenda ukae na sisi hapa Sham, fasil rahimak, basi unda udugu wako, mimi ni ndugu yako, sisi ni watoto wa ndugu mmoja, babu yetu ni mmoja, babu yetu ni mmoja, sisi wote ni abnahu ibn Manaf. Kwa hiyo kaa na ndugu zako, wataarifu laka haqqaka, na utajua haki yako, chochote utakachotaka katika haki zako mimi nitakupatia. Lakini Ali ibn al-Husayn Zain al-Abidin akawa ametaka arudi Madina na ndugu zake wengine. Tayyib, wakawa Yazid amewakilimu, wakawa wamerudi Madina. Hapo au haya niliyotaja ndiyo mukhtasar kuhusiana na kisa cha kuuawa Al-Husayn ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu.